Sherehe za Jamhuri mwaka huu zilikuwa tofauti na miaka ya hapo awali. Mwaka huu serikali ikidokeza kwamba lengo kuu la sherehe hizi litakuwa kukuza nafasi ya teknolojia katika kukuza ubunifu na nafasi za kazi.
That this Jamhuri is going to be about innovation and is going to be about technology. And we did so deliberately for various reasons which I will elaborate. First, when we went round, the people of Kenya told us that they want technology to drive our economy. And that is why we have decided that we are going to have a 100,000 kilometer super highway that is going to be built to enable internet access our homes, our cities, our towns, and every part of the Republic of Kenya, because that is how we are going to be delivering government services going into the future.
Rais Ruto akibaini kwamba kupitia ushirikiano na mashirika kama Google, Meta na Microsoft, serikali inapania kuunda nafasi milioni 1 za ajira.
We have also had a conversation of our lifetime, and we have a target of 1 million jobs from our technology space. We've had a candid conversation with our technology and digital space leaders that Kenya, going into the future, we're going to have a million jobs, and that is why it is necessary and it is important that all of us understand the importance of technology and the place of innovation going into the future.
Na kama njia moja ya kukuza ubunifu haswa kwa wasanii wanaotumia mitandao ya kijamii, Rais Ruto alidokeza kwamba tayari amefanya mazungumzo na kampuni ya Meta inayomiliki mtandao wa Facebook na Instagram ili kuhakikisha kwamba wasanii wanapata malipo kwa kutumia mitandao.
We are also exploring ways of making the benefits of monetization of online activity available to Kenyan content creators on more platforms. I have spoken directly to Meta, the parent company of Facebook, WhatsApp, and Instagram, to monetize content for our digital entrepreneurs that will exponentially multiply their incomes and create employment opportunities for others.
Awali katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo alikuwa ameahidi kwamba serikali itatoa ufadhili wa masomo ya teknolojia bila malipo kwa Wakenya ambao wangehudhuria sherehe hizo. Rais Ruto akitimiza ahadi hiyo ambapo kila aliyehudhuria sherehe hizo alipata nafasi ya kupokea mafunzo ya teknolojia kutoka kwa Chuo Kikuu cha Arizona.
As promised, everyone present in this stadium today will get a free scholarship on global entrepreneurship and innovation from the Thunderbird School of Global Management at Arizona State University.
Miaka 59 baada ya kupata uhuru, teknolojia imekuwa sehemu kubwa ya mafanikio ya taifa la Kenya. Na ili kuendelea kujikuza, ni wajibu wa kila Mkenya kujikuza na kukumbatia manufaa ya teknolojia na kukuza jamhuri yetu.
Tutimize na malengo yetu.
Faith Ndeto, Undugu TV.